Kuweka coalition in place is never an easy thing.
Kwa hakika. Okay.
Yeah?
Yes.
Kwa sababu you are talking of leaders with different political parties, vyama vyao tofauti, na swala hilo ni muhimu kabisa because tulitambua kwamba Kenya is a constitutional democracy, is a multi-party democracy. Kwa hivyo vyama vya kisiasa kikatiba, they are doing the right thing.
Okay.
Ndio naona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizingatia mambo ya Jubilee because it is his right.
Okay.
Na unaona sasa anashutumiwa na wale wale wakora wengine hapa, vijana wajitokeza kumtisha, ajui ako na haki zake za kikatiba kusema ako na uhuru wa kuongoza political coalitions na kuwa na political opinion. Kusema kwamba amestaafu haimaanishi amekuwa bubu wa kisiasa. Of course not.
Okay.
So I want to tell them kwanza leo hii, hiyo wawache hiyo maneno ya kujaribu hata kumhujumu Rais Kenyatta na kumtolea matisho, ama wewe wengine wanasema ai, kama Uhuru amejitokeza namna hii, afadhali tumuneutralize physically. Wakijaribu, I mean, they will be gone for. We must have order here.
Okay.
If a president has retired in a democratic manner, he must be given space.
Okay.
And if again, Mzee Moi would express political opinion, Mzee Kibaki would do the same. As we speak, the chair of the coalition council Azimio la Umoja ni Uhuru Kenyatta. That is his constitutional right. But what bothers me now, wengine vijana, watu wamekaa kwa kona fulani, we also consumers of intelligence. Na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to physically liquidate him. Wewe fikiria. And I'm sure Uhuru is not a coward. He's not a coward.
Physically liquidate means what?
To liquidate ni kuua.
Plainly.
Ni kuua. To physically liquidate a person ni kumuua.
So
Wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Riggy G na wale wengine, wanaona wameenda nyumbani. We are aware.
So kuna wengine wamesema hivyo, Mheshimiwa, and you Okay.
Yeah, we are aware. We have that intelligence that they may want to, wanamtisha. Wanamtisha. So, sasa, if you are strong, ya nini kutisha tisha? Back to your question, Bwana Gatonye, muungano wetu
Okay.
wa alternative government unanuia jinsi tunavyoweza, na Mungu atusaidie tushikamane.
Okay.
Kwa sababu tunajua tukishikamana, matumaini ya Wakenya kuwa na nchi moja ambayo inatawaliwa kisheria na kikatiba, I mean, kikatiba na kisheria na kidemokrasia itapatikana.
Okay.
Kutakuwa na uwezekano mkubwa zaidi. Na kwa hivyo hatuna nia mbaya tukisema one term. Hakuna mambo ya nia mbaya hapo. Na wanasema two term na haki yao pia, right? Lakini wengi wengi wanajua kwamba tukishikamana Kenya itakombolewa. Na ndio mimi kwa chama cha Wiper Patriotic Front tumetoa mwito wetu wa komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa Kenya, ndio nakuambia sasa kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumza asubuhi, nadhani nimeweka wazi kwamba haiwezi kamwe tabia ya kuiba kura iendelee Kenya hii.
Okay.
Kwa hivyo ni wakati kura inayokuja sasa ni ya ukombozi. Liberation. Tukiangazia vile vijana wetu waliuawa, damu yao inalia kutoka kwa ground. Tunataka hii serikali ielewe, watoto wetu hawawezi kufa bure. Wanalia, damu yao inalia kutoka kwa mchanga wa Kenya hii. Na kwa hivyo lazima tukomboe nchi.
Okay.
Kwa sababu ya vizazi vijavyo tukomboe nchi wakati huu.
Okay.
So we are determined. Kwa hivyo muungano wetu tunanuia utakuwa pamoja. Kila mwenye nia nzuri atusaidie, atuombee ili tushikamane.
Tutarudi kwa hilo jambo la Uhuru Kenyatta. Let's go stay here hapa kwa muungano. Umesema coalition building ni kazi, si kazi rahisi.
Naam.
What exactly are you telling us?
Ni kwa sababu tunajua
Unatuambia kumekuwa na issues ama unatuambia mambo ya kusikizana na kuagree bado kumekuwa na shida?
No. Unajua hakuna shida, lakini tunaelewa.
Okay.
Kwa mfano wengi wetu wametangaza nia yao ya kuwania kiti cha urais.
Utangazaji aina hiyo peke yake unamaanisha lazima watu wakae, wapange, watafute ni mbinu gani ambazo watatumia kufikia uelewano. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa na uzoefu. Mimi tulianzisha pamoja na Kibaki na Raila, kumbuka Kibaki Tosha 2002, and it looks to me, Bwana Gatonye, a 202 moment is again here with us. Na mimi nilikuwa wakati 202 I was ready to run for president. Lakini mimi nikasema sitarudi nyuma. Ehe, tukashikamana, Kibaki akawa rais. Tukawa na National Rainbow Coalition. Tena in 2007 mambo hayakufanyika vizuri zaidi, tukaenda tukasambaratika. Kenya ikapata shida. All right? In 2012 wakaja Raila, ehe, mimi na Wetangula na Raila tukaunda a coalition, right? Ambayo tunaelewa pigwa tear gas pale outside the IEBC. Kofia ya Wiper nikawacha hapo kwa barabara. Ruto alikuwa ananichekelea, "Hey, Vice President mzima anakimbizwa akawacha kofia kwa lami." Ehe, kumbuka that was what was the coalition then? Ehe. CORD.
CORD.
Nasema CORD. Coalition for Reforms and Democracy. Sasa 2017 tukaona, ah, wacha tulete Musalia Mudavadi. Akaja akasema nini? NASA. NASA hawa. National Alliance for something. So sometimes ninasema my friend Mudavadi akanaswa baadaye, okay? Akanaswa. So hiyo coalition yote tuna uzoefu huo. So we are again now forming a new coalition. Ehe, for a start, I am actually the party leader of Azimio la Umoja One Kenya, ambapo nilikabidhiwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa chair pale, tukachukua msimamo pamoja.